Maana tukaonekana kwamba kwa upande wa Zanzibar ratio yetu tutapata magari matano. Kwa tumepata magari matano, magari manne yatakwenda katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, na gari moja litabakia ofisini kwa ajili ya shughuli za kuratibu na ufuatiliaji masuala mbalimbali ya TASAF. Tunajua mlikuwa mna changamoto kubwa sana ya usafiri. Kwa kiasi fulani magari haya yataweza kutusaidia. Nilizungumza na mkurugenzi pale mkuu wa TASAF kwamba at least basi wangelifanya maarifa wakatuongeza japo gari moja, kwa sababu Zanzibar sisi tuna mikoa mitano. At least kila mkoa mmoja kukawa kuna gari moja ambayo itahudumia katika wilaya, katika yale maeneo. Kwa hiyo wamesema wataangalia kuna mradi mwingine ambao wanaweza wakatusupport hiyo gari nyingine moja ikipatikana, basi kila mkoa utakuwa unahudumiwa na gari moja. Lakini vile vile tuliomba na Prado nyingine, kwa sababu sisi jiografia yetu visiwa vimeachana. Kuna moja itaratibu kwa upande wa Unguja na kuna moja itaratibu kwa upande wa Pemba. Kwa sasa sijajua hii gari hii moja, sijajua hiyo tunakuachieni wenyewe kwamba kama itabakia hapa itakwenda Pemba, mtaangalia mazingira yenu na mahitaji tuliokuwa nayo kwa sasa hivi. Lakini tunategemea baadaye tutapata gari nyingine mbili ambazo itaweza kutusaidia katika shughuli zetu. Kwa hiyo nasaha ambazo tulizozipata kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, magari haya yaende yakawahudumie wananchi. Magari haya tusifanyie kazi zetu binafsi. Na tuliambiwa wazi wazi pale kwamba magari haya sijakapakiliwa makaa wala kuni, kwa sababu wenzetu kule wameshawahi kukutikana na gari limepakia makaa na kuni, mtu anapeleka nyumbani kwake. Gari hizi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na vile vile katika utaratibu wetu wa TASAF kuna zile kaya maskini, bado kuna malalamiko, na hili lazima nikwambieni. Kuna malalamiko ambayo kuna wananchi wanasema wao bado ni maskini, lakini hawajaingizwa katika huu mpango. Sasa naomba sana, hebu fanyeni research ya kutosha, na nafikiri mkishirikiana na watu wa sensa tunaweza tukapata vizuri, kwa sababu watu wa sensa sasa hivi wamekwenda kila kaya, watu wanaangaliwa uwezo wao, hali yao, maisha yao. Nafikiri tukienda sambamba tunaweza tukapata hasa uhalisia nani na nani kaya maskini, ili tuweze kuwafikia. Mheshimiwa Rais anasema hapendi sana anapokwenda vijijini akawakuta hasa watu wazima wanalalamika kwamba hawakuingizwa katika huu mpango wa TASAF. Kwa hiyo hili naliomba sana, mnapokwenda vijijini jaribuni sana kufanya research ya kutosha ili tuwapate wale walengwa ambao tuliokusudiwa.